Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu wazee, baraza la wazee la Club Young Africans, kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Hii ambayo imefanyika siku ya tarehe 20 ni sehemu ndogo ya mchango wenu ambao umekuwa ukifanya klabu yetu kila siku iendelee kung'aa na iendelee kupata nuru na baraka. Kazi kubwa mnayoifanya, kama mzee wangu mzee Msumi aliyoisema, jukumu lenu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba sisi kama vijana na viongozi ambao mmetupa dhamana ya kuiongoza klabu hii tunavuna busara zenu kwenye kila hatua ya maendeleo ya klabu yetu. Tunawashukuru sana kwa sababu hilo limekuwa likifanyika wakati wote. Tumekuwa tukiendesha vikao mbalimbali katika level tofauti. Vikao hivyo vimekuwa vikitoa tija ya ushauri na mwongozo kutoka kwenu, vinafika kwenye uongozi wetu na uongozi unayapokea na kuyachakata na kuona jinsi gani sisi kama viongozi ambao mmetupa dhamana tunatekeleza zile ndoto mlizokuwa nazo za kuhakikisha klabu hii inafanya vizuri. Zaidi ya hapo, mmekuwa ni muhimili mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba ustawi wa klabu yetu unakuwa. Zamani tulikuwa tunaona kabisa jinsi gani wazee walivyokuwa wanaweza kufanya klabu yetu isiwe na utulivu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa busara zenu. Hamjawa wazee ambao mmekuwa ni sababu ya vurugu katika klabu yetu. Mmekuwa ni wazee mnaotumia busara, mnaotumia muda wenu kuhakikisha ya kwamba mnatuongoza na mnatushauri, na sisi pia tumeyapokea yale ambayo mengi mmekuwa mkiyawaza na mkiyasema mazuri katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa klabu yetu unakwenda vizuri. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, niendelee mbali na kusema klabu ya Young Africans ina makundi tofauti. Ndugu wanahabari, hili ni kundi mojawapo, na hili kundi ni kundi muhimu sana la wazee. Lakini klabu yetu ina makundi mbalimbali. Ina makundi ya vijana, ina makundi sasa hivi tunaanza kufungua mfumo wa kuwapata watoto kupitia wanachama. Nafikiri mmeona utaratibu wa kuhakikisha watoto chini ya miaka 18 wanakuwa pia ni sehemu ya klabu hii. Na makundi mengine mbalimbali, tunakuwa tuna makundi ya hamasa. Mmeona vijana wanasafiri kutoka Tanzania mpaka South Africa kwa basi kwa ajili ya kutoa hamasa kwenye klabu yetu, lakini pia kuwapa motivation wachezaji. Na hilo pia ni katika sehemu nyingine ambayo ni aina ya makundi kadha wa kadha ambayo yapo katika klabu yetu. Lakini hili la wazee pia ni kundi maalum kabisa ambalo tena tunalitambua kwa uongozi na kuwa na baraza la wazee, na limekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo makundi yote haya ni muhimu katika mustakabali wa klabu yetu. Leo tunaonyeshwa picha imepigwa mwaka 1948. Watu waliweka pamoja jitihada zao kuhakikisha klabu hii inafika hapa. Na watu hao ni experience hiyo iliyotupelekea leo mpaka kukaa hapa tukafurahia kazi ambayo mzee Karume ameifanya, kazi ambayo mzee Kondo Kipata ameifanya, kazi ambayo mzee Mangara Tabu ameifanya. Leo tuko hapa tunajivunia. Kinyume na hapo, tungeweza kuanzisha timu miaka mitatu minne iliyopita na ikaonekana ni timu mpya kabisa ambayo haina historia. Lakini historia za wazee ambao wameweka jitihada zao ndio zinaendelea kutufanya sisi kuwa club namba 1 Tanzania. Niwahakikishie tuna mradi mmoja mzuri sana na wazee wetu wengi wameshiriki hapa kwa nafasi yao. Tuna mradi mzuri sana ambao tutakwenda kuutangaza hivi karibuni, na mradi huo utaweza kubeba kile ambacho kimefanyika katika klabu hii toka kuanzishwa kwake mpaka leo hii tunavyozungumza. Mradi huu utakuja kwenu hivi karibuni, panapo majaliwa, mwezi huu wa 5 mpaka wa 6 mradi huu utakuwa kwenye meza zenu. Ni mradi ambao unakwenda kuonyesha mchango wa kila mmoja ambaye alipita katika klabu hii toka kuanzishwa kwake, kabla ya kuanzishwa kwake. Actually, historia inatuambia klabu hii imeanzishwa tarehe 11 Februari 1935, si ndivyo? Lakini wazee wangu ambao wanaijua historia watakwambia hapana, siku hiyo ndio ilisajiliwa Young Africans, lakini kulikuwa kuna kazi nyuma yake. Maana yake Yanga haikuzaliwa mwaka 35, Yanga ilizaliwa kabla ya hapo.
Na historia hiyo ipo, na nataka niwaambie historia hiyo mtaipata hivi karibuni.